Zaka haikutajwa kwenye Agano la Kale peke yake kama wengi wanavyosema. Mathayo 23 mstari wa 23, Bwana Yesu alisema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo ya makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Hapa tunamuona Bwana Yesu akiwakemea, sababu kuna watu wengine pia hata wanapotoa zaka pia wanajisifu na kusahau maeneo mengine. Kama alivyosema kwamba mafanikio yetu hayategemei zaka peke yake, lakini pia mafanikio yetu hayategemei, kuna maeneo mengi ya kuangalia. Kwamba unaweza ukatoa zaka ukawa na kiburi tena kwamba mimi natoa zaka, lakini mambo mengine ya Mungu huyafanyi, humtii Mungu, huombei watu, hufanyi kazi ya injili, huwaleti watu kwa Yesu, hufanyi huduma zozote zile, wewe unatoa zaka tu. Kwa hiyo unaweza ukajisababishia upande mwingine uwiano ukawa sio mzuri, pia ukakosa baraka za Mungu. Na ndio maana hapa akawakemea, lakini akamwambia sina maana kwamba ninyi ninapowaambia hivi muache zaka au muache hiki. Ninachozungumza ni kwamba fanyeni mambo ya adili, mambo ya rehema, mambo ya imani, yafanyeni mambo haya ya kiroho. Lakini endeleeni pia na zaka zenu vizuri, lakini msiache mkatoa zaka ile huku mna kiburi, huku namuombea watu, huku najiona wewe ni mzuri kuliko wengine. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu hataki. Lakini tunajifunza kitu hapa kwamba Yesu anatambua kwamba watu walikuwa wanatoa zaka za mnanaa, za binzari na jira. Sasa leo hii kama wewe unalima na ukapata binzari, ukapata mboga za majani, hivi unazitolea zaka? Maana zaka ni kuonyesha heshima yako kwa Mungu, ili Mungu atambue kwamba kuna kitu hiki ambacho kabla ya kula mimi na Mungu wale. Yaani ni kama mtu ambaye, kama ambavyo kuna kodi kwenye serikali ambayo kila kitu unalipa kodi kwa namna fulani ili kuisaidia uendeshaji pia wa serikali. Kwa hiyo serikali ya Mungu nayo iko ina watumishi mbalimbali ambao wanahitaji kwamba nao watiwe moyo waweze kufanya kazi hii, wasije wakazama kwenye kazi zao wakakosa muda na Mungu na kutupa ujumbe ambao unabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anasema, Yesu anasema imewapasa kuyafanya hayo, lakini yale mengine msiache. Kwa hiyo Mungu anatusisitiza jambo la msingi sana. Lakini Waebrania 7:8 anasema, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Kwa hiyo hapa duniani wale wanadamu ambao wanapatikana na kufa, wale wanadamu ambao wana miili ya kufa wanachukua sehemu ya kumi. Kwa hiyo ni andiko linalotuonyesha kwamba fungu la kumi au sehemu ya kumi au zaka inapaswa kutolewa na itatumiwa katika huduma mbalimbali za kazi ya Mungu hapa duniani na baadaye kuwaletea watu baraka za kipekee wanapokwenda mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana kulielewa hili kwamba hata kama tutakwepa hatutafanikiwa. Na ndio maana mimi Mungu anaponibariki, hata kama nimefanya kazi yoyote, ninapoona tu hata imeingizwa pesa yoyote benki, inapokuwa na pesa kabisa, kabla hata sijaitoa natoa kabisa zaka, kwa sababu nisije hata nikasahau, kwa sababu naelewa kwamba Mungu anataka kuheshimiwa. Kwa hiyo ninapotoa zaka, hata ile pesa ninapoitumia inalindwa, inafanya mambo makubwa kuliko hata mwenye pesa kubwa kuliko ile ya kwangu.